Na mtazamaji wa Fadhakkirtv, tayari tumeshawasili katika kijiji hiki cha Sakale kutokea katika wilaya ya Korogwe, safari iliyochukua takriban ni saa moja na dakika zake. Bwana, tumefika katika sehemu hii ambayo kijiji hiki kinapatikana katika wilaya ya Muheza, tarafa ya Amani, kata ya Mbomole, kitongoji cha Nyalusanga, kijiji cha Sakale. Nikujuze tu ya kwamba kwa mara ya kwanza uongozi mzima wa timu ya Fadhakkirtv iliweza kuwasili hapa mwanzoni katika kuangalia shida mbalimbali ambazo zinaikumba kijiji hiki cha Sakale. Lakini pia tuliweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao waliweza kutoa dukuduku zao katika matatizo ambayo yanaikumba kijiji hiki, hususan katika suala zima la kina mama ambao ni wajane pamoja na mayatima. Wapo baadhi ya watazamaji wengi na wadau wengi na Waislamu kadhaa wameweza kujitolea kwa kile ambacho walichokuwa nacho ni kidogo, lakini kwa Allah ni kingi zaidi. Sasa pembeni yangu hapa nipo na wazee wa kijiji hiki, kila mmoja nitampa nafasi ya kwenda kujitambulisha kwa wadhifa wake. Baada ya hapo tutafata hatua inayofuata. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala barakatuhu.
Kwa majina yako tafadhali na cheo chako pia.
Mimi ni Mwinjuma Salimu, imamu wa msikiti wa kitongoji hichi cha Nyalusanga.
Msikiti huu unaitwaje?
Msikiti huu unaitwa Kadiria.
Umeanzishwa mwaka gani na mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Umeanzishwa mwaka 90 na mpaka sasa ni miaka kama 40 na ngapi.
Katika waanzilishi wa msikiti huu, wewe pia ni miongoni mwao?
Ni miongoni mwa mimi. Ni miongoni mwanzilishi wa hapa.
Eneo ambalo sasa hivi ndio limejengwa msikiti ambao umeanzishwa tangu mwaka 90, ni eneo la mtu ama ni eneo tu la kijiji?
Hili ni eneo la mtu, lakini ina maana amejitolea kutoa eneo hili na haina tatizo inshallah. Naam.
Na huyo mtu anapatikana yupo?
Yupo anapatikana.
Sahihi sana. Ni nani ambaye aliweza kutoa wazo la nyinyi kutengeneza msikiti katika kijiji hiki cha Sakale?
Ni shekhe mmoja alikuwepo anaitwa Shekhe Khalid Mbwana Tunguli.
Na msikiti huu kuna changamoto za aina gani ambazo zimeikumba zaidi?
Changamoto zilizokuwa hapa, msikiti wetu ina maana bado hauko vizuri, ni mdogo, una shida mbalimbali, hususan chuo kipo cha madrasa, lakini haiko vizuri kwa sababu chuo cha kusomea hatuna, na shida mbalimbali zipo.
Msikiti unachukua takriban waumini wangapi kwa siku ama kwa kila faradhi ya swala?
Wanafunzi wanafika 40 inshallah.
Na Waislamu wa kawaida tu.
Wanafika 300. 300.
Nashukuru sana Sheikh.
Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wanakuita nani na kwa majina yako, na tunaomba cheo chako tafadhali.
Ramadhani Shabani, mimi ni makamu wa imamu.
Sawa sawa.
Nipo hapa kitongoji cha Nyalusanga, kijiji Sakale. Kero yetu kubwa sisi hususan jengo la msikiti. Kwa hiyo waumini ni wengi, sehemu ya kuswalia inakuwa ni ndogo, inakuwa ni changamoto kubwa. Na vile vile mimi ni katika kuzunguka maeneo ya Bumbuli, ndio nikakutana na Shehe Fikri, nikamuelezea shida hii ya hususan ujenzi wa msikiti, ndio akanisikiliza akasema atalifanyia kazi. Basi yeye hakusita, pia akawa nalo. Baada ya hapo akanipigia simu akaniambia, Sheikh Ramadhani bwana, sisi tutakuja huko. Akapanga tarehe ya kuja, wakaja wakafika, kawapokea, wakaona eneo na changamoto zilizokuwepo katika msikiti, madrasa ya akina mama, ya vijana. Changamoto zikawa nyingi, miswala ya kuswalia ikawa ni shida pia. Msikiti bati zinavuja. Kwa hiyo kwa kiujumla hali yetu ni ngumu na uwezo wetu umefika mwisho. Kwa hiyo kikubwa akalichukua na akaenda nalo. Ndio hivi tena akapiga simu, tunamshukuru. Kwa hiyo ndio hivi na nyinyi ala mumepanga safari, wengine ndio hivi ndio mara ya kwanza kufika huku, mmekuja kuona changamoto zilizokuwepo katika eneo letu, kama mlivyokuta na waumini wamejaa, mnaona nyinyi wenyewe kwa macho yenu. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Azidi kuwapa moyo wenzetu ambao wana uwezo kidogo wa kutusaidia, na nyinyi pia wenzetu ambao mko katika harakati hizi, basi Mungu amipe umri kidogo mrefu ili hili swala letu liweze kufanya nini? Kukamilika, ili na sisi tujisikie kwamba kilio chetu kinapokelewa. Wapo tunajua wenzetu ambao wana uwezo, isipokuwa kama hamjatoa taarifa hawezi wakajua changamoto zenu, lakini tunajua hivi sasa changamoto hizi mtazifikisha mbali na wenzetu watajitahidi kujitokeza kama walivyoanza kujitokeza. Basi tunaweza tukajaliwa na sisi tukawa na msikiti ambao kidogo una kiwango cha juu. Kinachotoka kwa mtu basi kwa Mwenyezi Mungu pia atakipokea kuwa ni kikubwa.
Hakika ni maneno mazuri sana na ni maneno ambayo yenye kutia simanzi kwa yule Muislamu ambaye mwenye imani ya kweli, mwenye uchungu na dini yake ya Uislamu, hususan kwa yule ambaye anayeona Waislamu wenzake wanapata shida na yeye pia anaumia na kutamani kuwasaidia. Kuna baadhi ya watu hivi sasa wanadhamini mipira, kuna baadhi ya watu hivi sasa wanadhamini mashindano ya boxing, kuna watu hivi sasa wanadhamini mpaka mashindano ya bingwa bora wa kutangaza zana za haram ambazo ni za zinaa. Lakini kuna watu mpaka sasa hawajashindana kabisa katika masala mazima ya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Tazama katika kijiji hiki cha Sakale, tazama wananchi hao wanavyolalamika, Waislamu wenzetu ambao wanapata shida, wanapata tabu sana katika kufanya ibada. Wakati wa mvua kama huu wanapoingia kwenda kuswali, basi nyumba ya ibada inakuwa inawavujia. Wako wapi wale wenye kushindana? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema falyatanafasil mutanafisun, basi washindane kwa wale wenye kushindana, lakini katika majambo ya kheri. Kwa yule ambaye aliyeguswa katika hili, tunaomba ndugu yangu Muislamu uweze kuwasaidia ndugu zetu hawa wa mkoa wa Tanga katika kijiji cha Sakale, tarafa ya Amani. Sasa hatua inayokwenda kufuata hivi sasa ni kuwasilisha kile ambacho ndugu zetu wamejitolea katika kuwakabidhi ndugu zetu wajane pamoja na mayatima. Ni kuombe tu ubaki nasi kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Mubarak akienda sambamba kabisa nami presenter wako Hamisi Saidi Kabuma.
Wasaidie yatima waso baba wala mama.
Asante. Mtazamaji Fadhakkir TV, hakika zoezi la ugawaji pamoja na usambazaji wa sadaka hizi tayari limekwisha malizika ama tayari limekwisha tamatika, na umma unaoona wote nyuma yetu ni umma ambao ndio wale walengwa ambao walikusudiwa zaidi kupatiwa sadaka hizi. Mbele yangu hapa nipo na akina mama ambao wameweza kujipatia amana hii. Hivyo tuwasikilize basi wana yapi ya kusema kwa ndugu zetu ambao wale waliwasaidia katika kulifanikisha hili. Lakini shukrani sana kwa wale jamaa zetu wa Kariakoo waliojitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanawastiri ndugu zao watukufu wa Kiislamu. Sasa hebu tuwasikilize kina mama wana lipi la kusema, neno lao la mwisho la shukrani kwenu nyinyi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Utakuti nani?
Naitwa Zuhura binti Hamisi.
Zuhura binti Hamis. Unajisikiaje kupata sadaka hii katika siku ya leo?
Tunashukuru na wenzetu ambao wametusaidia. Mwenyezi Mungu ajalie heri, wazidi kutusaidia kama hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu azidishie.
Una lipi la kuambia na wengine ambao wenye mfano kama huu walokusaidieni?
Kwa kuwashauri hao wenzetu ambao waliotusaidia, tunaomba awe na moyo huu huu, wazidi kutusaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mama, asalamu alaikum. Una neno gani la kuambia wale ambao waliotusaidia ama walioleta amana hii kwenu nyinyi? Una lipi la kuambia?
Tunawashukuru kwa kweli, waendelee na msaada huu huu.
Sawa sawa. Mbali na hii amana mliopatiwa, kuna changamoto zingine ambazo zinawakumba nyinyi kina mama wajane?
Zinatukumba maana tunaishi mazingira ambayo tofauti.
Ndio.
Mazingira yako tofauti. Kama kivile tunaishi mazingira ya tabu, nateseka na watoto kama vile ili kuwasaidia.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Watoto wako wanasoma?
Wanasoma wako wawili wanaosoma.
Wako darasa la ngapi na la ngapi?
Mmoja anasoma la sita kuingia la saba, mmoja ameingia la tatu.
Sawa sawa. Mandhari yao labda mazingira yao ya masuala mazima ya uniform na vifaa vya shule vipo katika hali gani?
Hali ni ngumu kwa kweli. Hali ni ngumu sasa hivi.
Sawa sawa.
Maana tunategemea kulima kama hivi, ulime ili upate changamoto ya kuwalisha. Sasa hali ngumu.
Sawa sawa. Na mama, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Una lipi la kuambia? Kwanza unajisikiaje kupata sadaka hii ya nguo na una lipi la kuambia wale ambao walijitolea katika kufanikisha zoezi hili?
Sadaka hii ninashukuru sana kwa kweli.
Sawa sawa. Una watoto pia wanasoma? Wangapi?
Wawili.
Wapo darasa la ngapi?
Mmoja la tatu, mmoja chekechea.
Sahihi. Changamoto labda katika masuala mazima ya usomaji, si tu shule peke yake, hata pia katika upande wa madrasa, uko vipi kwa watoto wako?
Watoto wangu wanasoma madarasani kama hivi chuoni.
Mazingira ya vifaa vya kusomea na nini?
Mazingira ni magumu.
Sawa sawa. Mbali na hiki ulichokuwa nacho, unawashauri vipi ama unawaambia nini wale ambao waliojitolea katika kukusaidia ni hili, pengine watajivutia zaidi waje kukupatieni mzigo zaidi ya huu? Una lipi la kuambia?
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli. Kwa msaada huu.
Sawa. Na mtazamaji Fadhakkir TV, hakika tumewasikia hawa kina mama ambao wameweza kupata sadaka hii iliyowasilishwa na ndugu zao wa Kiislamu kutoka kule katika maeneo ya Kariakoo, ambao walijitolea katika swala zima la kuwastiri ndugu zao Waislamu wanaoishi katika maeneo haya ya mkoa wa Tanga katika kijiji cha Sakale. Kuna mengi zaidi ambayo wanayahitaji kama tulivyosikia, kuna ujenzi wa msikiti na mfano wake. Hali kadhalika pia hata katika masala mazima ya usomaji kwa watoto wao, watoto wanasoma katika mazingira ya shida, mazingira ya tabu na wanasoma mbali, na tumesikia hapa kuna uhaba wa vifaa. Hawa ni mfano tu wa baadhi ya wazazi ambao wamejaribu kuzungumza, lakini wako wengi ambao watoto wao wanasoma na wana mazingira magumu sana ya kusoma, hususan zile changamoto za upatikanaji wa vifaa vya shule kama uniform, viatu, madaftari, penseli na mengineo. Lakini pia si hivyo, hata changamoto nzima za madrasa, nguo za madrasa, wavae vizuri, kofia na mfano wake, misahafu, majuzuu na mengineyo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, lakini kuna hatua nyingine ambayo unayofuata, tunakwenda kuwakabidhi msaada wa juzuu na ambao uliotolewa na ndugu zetu ambao walijitolea zaidi katika kuwasaidia wakazi wa eneo hili. Baki nasi. Na mtazamaji Fadhakkir TV, pembeni yangu hapa tunaye ostadhi wa eneo hili wa kijiji cha Sakale ambaye ndiye anafundisha watoto wote wa maeneo haya, naye pia na haya ya kusema changamoto zipi ambazo anakumbana nazo katika suala zima la ualimu ambao yeye huwa anaufanya katika sehemu hii. Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina nakuita nani Sheikh wangu?
Kwa majina anaitwa Ayubu Haruna.
Ndio. Wewe ni ustadhi wa maeneo haya. Hii madrasa ina muda gani tangu kuanzishwa kwake?
Hii madrasa mpaka sasa hivi ina kama miezi 8. Naam.
Sawa sawa. Wewe pia ni mkazi wa maeneo haya au tu kufundisha katika sehemu hii?
Mimi nimekuja tu kufundisha.
Unatokea maeneo gani?
Nimetokea Lushoto.
Lushoto.
Naam.
Lakini pia maisha yako umeweka hapa.
Maisha yangu nimeweka hapa.
Sahihi sana. Katika ufundishaji wako una watoto ambao unawasomesha na una sehemu ambayo unatumia kusomeshea. Changamoto ambazo, tuanze na sehemu ambayo wewe unasomeshea watoto, changamoto zinazowakumba hasa ni changamoto za aina gani?
Changamoto zilizokuwemo hapo, mabusati.
Mausati.
Mabusati ni shida sana. Ndio mwingine unakuta wanafunzi wanakaa chini kwa sababu mabusati chache, na mwingine maana kwamba amefanya amechanika.
Vipi katika masala mazima ya vifaa vya kusomeshea watoto navyo?
Vifaa vya kusomeshea watoto pia navyo ni shida, vitabu, juzuu, kwa hiyo ni shida kwa kweli.
Ni shida. Sawa sawa. Tulijaribu kuzungumza na imamu pamoja na naibu imamu, wametuambia kwamba msikiti ambao mnaotumia kufanya ibada ndio sehemu hiyo hiyo ambayo wanafunzi ama mwalimu wa madrasa anatumia katika kusomeshea. Na katika moja ya changamoto ya msikiti huo amesema kwamba bati zinavuja. Mbali na changamoto hizo tu, wewe ndo muda mwingi unakuwa unautumia katika kufundisha watoto. Umeeleza baadhi ya changamoto kama mabusati na vifaa vya kusomeshea. Changamoto ipi nyingine ambayo unaokumba zaidi katika lile jengo?
Changamoto ambazo zinatukumba pia kwenye jengo hilo, kwanza jengo lenyewe hilo ni bovu kwa ujumla, kama alivyosema imamu kwamba jengo mle ndani kwanza bati zinavuja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa ujumla ndio hali yenyewe ilivyo.
Sahihi sana. Tuje sasa katika upande wa watoto, hali za watoto katika usomaji. Watoto wana hali zipi katika madrasa yao?
Kiujumla kwa kweli namshukuru Mungu kwamba watoto wanahudhuria kwa wingi, lakini changamoto iko kwenye masuala ya vitendea kazi.
Sawa sawa.
Ndio.
Katika masuala ya kwa maana ni majuzuu na misahafu.
Ndio.
Wanafunzi wako mpaka sasa hivi wa majuzuu wako wangapi na wa misahafu wako wangapi?
Kwa msahafu bado hawajafika.
Wa majuzuu.
Ndio.
Sawa sawa. Na tukiangalia katika upande wa changamoto hizi za shule kusoma, huwa unapata muda gani sana katika kuwafundisha?
Muda ambao ninapata ni kuanzia mida saa 10 mpaka saa 12 ndio nawaruhusu wanarudi nyumbani.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Tayeb, mtazamaji, huyo ndio ustadhi ambaye anayefundisha katika maeneo haya ama kijiji hiki cha Sakale, na kama tulivyomsikia amesema kwamba madarasa hii imeanzishwa hivi sasa ina takribani miezi 6, lakini changamoto kubwa ambayo inaokumba zaidi, wanatumia sehemu moja ambayo sehemu hiyo hiyo ni msikiti ambao unatumika kama ni ibada, lakini pia vile vile unatumika kama ni sehemu ya kufundishia watoto Qur'ani. Lakini changamoto za msikiti tumemsikia alivyosema ustadhi pamoja na mashehe, wamesema kwamba bado hali ni tete, msikiti bati zinavuja, mabusati ndani hakuna na mengineo mengi zaidi yanahitajika katika eneo hili. Sasa basi, ndugu zetu ambao walioguswa na hili, miongoni mwao baadhi yao wameweza kujitolea katika vifaa hususan yale majuzuu ambayo wametukabidhi tuyalete kuja kuwagawia ndugu zetu wa Kiislamu. Sasa shekhe, kwa hisani yako utaniruhusu nikukabidhi hivi vifaa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Eka tu hapo. Haya ni majuzuu. Majuzuu haya yako 70. Majuzuu haya yako 70. Kuna Muislamu mwenzetu amejitolea kuwakabidhi. Kwa hiyo hivyo na mimi sina budi nikupatia haya majuzuu na kukabidhi mbele ya umma mzima wanaona kwa kile ambacho ndugu zetu wamejitolea kwenu nyinyi. Ya, naomba upokee shekhe wangu. Na mtazamaji wa Fadhakkir TV, hakika ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo ambalo lenye kuleta furaha kwa Waislamu ambao wanapatikana katika maeneo haya. Tumemsikia alivyosema hapa ustadhi kwamba asilimia kubwa ni wanafunzi wake wengi zaidi ni majuzuu, lakini pia katika swala zima la vifaa, tunaposema vifaa hatukusudii ni majuzuu tu peke yake, bali hata pia zile ahwali za watoto, hususan katika mavazi. Watoto hawa wanahitajia kuvaa kanzu, wanahitajia kuvaa majuba, hijabu na mengineyo mfano wa hayo. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu Muislamu ambaye unatazama hivi sasa, uwasaidie katika hilo ili upate kuleta amani na furaha katika sehemu hii. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Tuendelee katika season inayofuata.
Hii ni TV yetu sisi waumini, hivyo jukumu letu ni bora kuithamini. Hii ni TV yetu sisi waumini, hivyo jukumu letu ni bora kuithamini. Tutoe michango TV tuichangieni, Fadhakkir TV tuichangieni, Fadhakkir TV tuichangieni. Fadhakkir TV, Fadhakkir TV.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.